Asante sana. Mi naitwa Mheshimiwa Peter Walunya, Mheshimiwa Malaha Isongo Makunga Ward, na mimi nimekuwa kwa boma yangu leo asubuhi, nikasikia makelele zinatokea. Nilikuwa najitengeneza kwenda huko assembly, so nikatoka kwa haraka nione lipi linajiri kwa wodi yangu. Kutoka nje nikafika kwa njia nikapata wazazi na wanafunzi wanakimbizana mbio wakielekea huko. So mimi nikachukua direction yenye walikuwa wanatokea, kwa sababu walikuwa wanafunzi wa shule ya Isongo. Sasa wakati nimefika kwa shule nikapata ni principal mwenye walikuwa wanafuata mbio, walikuwa wanamtorosha kwa shule wakilalamikia matokeo duni ambayo shule yetu ya Isongo Secondary imetoa last year, na wanalalamika kwamba huyu principal alipata matokeo results na performance ikiwa 5 point, lakini imerudi 4, ikatoka 4 ikakuwa 3, ikabaki 3, sasa mwaka jana imekuwa 2. Sasa wazazi wameamuka na wamekataa hiyo maneno, wanasema hiyo ni mchezo. Principal kwamba yeye amekuja hapa during delocalization na sasa yeye haja yake yeye yuko tu kwa sababu anajua akitoka hapa ataenda shule ingine, lakini haswa wazazi wenyewe wanasema yeye ni kama anakaribia retirement age yake, na sasa kwamba ati yako comfortable, hana lenye anafanya, yeye ako sure atatoka hapo arudi nyumbani na ataendelea kupata pension yake. Sasa wazazi wamejumuika na wanafunzi wameshatorosha yeye shule, na wenyewe wakati nimefika hapa wanasema kwamba hawataki kumuona tena, na mimi nasema kwamba TSC, this is an emergency issue. Please take over, look at the pleas and the cries of our parents. Look at the results that Isongo have registered. Fuatilia hili jambo. Na wazazi Mumias East wote kuna malalamishi na manunguniko. Kuna Lubinu, kuna Ishagolo, kuna hii Isongo na shule zingine. Kuna shule yetu ya Khaimba hapo chini. Although tunataka tuguze hizi shule. Sisi kama viongozi, mbunge anapeana bursary. Sisi county government through His Excellency Governor Barasa na ushirikiano wake na sisi pia sisi tunapeana bursaries. Last year tulipeana bursaries kila ward 2 million 2 million, na tulikaa chini na governor tukasemezana kwamba tuongeze kidogo. Pia sisi ametuongeza bursaries, kila ward itakuwa inapata 4 million 4 million. Tunataka tupunguzie wazazi wetu mzigo na pia ile kidogo yenye wanapata waongezee watoto wetu wakae shule. But we are calling upon also teachers, the heads of these secondary schools and the entire administration pia waweke efforts. Tunataka matokeo mzuri wakati sisi tunapiga hizo efforts, tunataka matokeo mzuri, lakini wazazi wamekataa, wamejieleza wenyewe kwamba principal akirudi kwa hii shule wameshatorosha yeye, wakirudisha yeye, akirudi kwa hii shule itakuwa ni mfurugano, ni kupigana. Nimeona wanafunzi wakizunguka huko shule wakitoroshana, hata na mwalimu mwingine anaitwa Masibo, yeye ndio DOS. Kabla hii matokeo ya leo ifanyike, mimi mwenyewe 2 days ago nilikuja hapa nikakuwa na mkutano na school principal, tukaelezana maneno mingi sana. Yeye akanieleza maneno ya watoto kupata mimba, wengine hawakuji shuleni, lakini sasa hiyo ndio ilikuwa story yake, na pia wazazi wako na story yao. Sasa hizo story mbili zimeclash na wazazi wameamua principal aende, na ameshatoka, ameshaenda, na hiyo ndio malalamishi yao tu haswa. Mimi ndio maana nimetoka huko kama kiongozi wa hapa. I'm also a resident here, I come from this village. That's why nimekuja hapa hivi ili tuweze kuona kitu ya kwanza, we restore peace, wanafunzi wakuwe at peace in school so that we look at their security, wabaki shuleni ndani. Na nimeongea na wazazi pia, nimewaambia warudi chini, but TSC have not arrived here, but I'm calling upon them, let them take the very fastest measures, wakuje hapa waitishe mkutano, they go to the root cause of what is bringing all these issues between the principal and the local community, so that we want to see the students warudi chini, wakae chini, masomo iendelee, mwaka ndio inaanza, so that they remain at peace in school. Hiyo issue ya huyo mwalimu anaitwa Masibo, nilikuwa nimeongea na huyu principal tukaelewana kwamba there are other long and experienced, long serving teachers in this school.
Mmoja anaitwa Mwalimu Ndakalu, mwingine anaitwa Mwalimu Waka. We had already discussed that issue and he was also aware that the relationship ya huyo Mwalimu Masibo ambaye ni DOS haiko vizuri na wazazi na pia some of the students. So hiyo tulikuwa tumesha resolve naye kwamba between Mwalimu Ndakalu and Mwalimu Waka, he will assign that position because that is an administrative and management issue. He had already assured me that I will deal with that issue next week when they are having a meeting of the administration and the departmental changes. But for now, mwalimu yeye principal hayuko shuleni na wazazi wamekataa, wamekaa wamesimama hapa kwa gate, hawataki kumwona. TSC, please intervene as fast as possible. And the only corrective measure I'm seeing here. You see, mkiwa na ndoa na mwanamke na sasa yeye anaanza kukaa bedroom, kulala bedroom ingine na wewe ingine, hakuna ndoa hapo hivyo. Sasa uhusiano imesha didimia kati ya walimu, ya huyu mwalimu na wazazi. Wanafunzi pia ni kama pia tu hii kitu ilikuwa chini ya moyo yao, ndio wameamuka pia, wamelipuka pia, wamemfuata mbio wakimtorosha. So pia naona uhusiano ya wanafunzi sio mzuri, ijapokuwa sisi kama viongozi hatuwezi ona vizuri wanafunzi wetu pia wanafuata mwalimu mbio mbio wakimkimbiza, lakini sasa sisi kitu tunasema kwamba sasa hiyo ndio hali na kitu TSC inaweza fanya tu iende as fast as possible, ipeane tu Isongo mwalimu mwingine mgeni, na huyo mwalimu akikuja, sisi tunaomba kwamba aitishe mkutano ya all stakeholders with this local community involved so that tukae chini, we can plan, we can have a new Isongo to reclaim its lost glory so that we can see it competing on the levels it was ya points 5 kwenda huko mbele. Kumekuwa na hiyo issue na pia hawa wazazi wanalalamikia hiyo issue kwamba wakati kulikuwa na delocalization, sasa walimu wakuu ambao walipelekwa kwa zile shule, hao wako kwa ile comfort zone, wanaona tu bora waliletwa hapo, tena watatolewa wapelekwe shule ingine, wakitoka hapo watapelekwa shule ingine, so long as wanapata mshahara yao. They are not focused on the issue of development and the well-being of the results of these schools. So hiyo ndio wazazi wanalalamikia, wanasema principal amekaa kwa comfort zone, matokeo inarudi tu chini, lakini yako kwa comfort zone. Na haswa wanalalamika kwamba kuna vijana wetu hapa pia wamesoma, na ukiangalia walimu wenye wako on BOM, hao walimu wazazi wanalalamika wote wanatoka kwa village fulani huko Bungoma. Hasa watu wenye wanafanya kazi kwa hii shule, wazazi wanalalamika kwamba kuna hata tu issue ya security na nini, vitu kidogo kidogo non teaching staff pia ametoka kwa village fulani kutoka huko Bungoma penye anatoka amewaleta hapa. I'm not being tribal, but I'm saying out whatever parents and the local community is saying. So issue ya delocalization, wanasema principal is not focused and for him specifically wazazi wanasema he is going on retire from here, so he is not concerned about the results. Yeye anajua atapata pension yake akirudi nyumbani and the community is not happy.
Sawa sawa.